One Day Yes TV Online. Sisi.
Ndugu zangu ndo alivyo hivyo. Yaani hatuwezi kuwabadilisha, lakini kikubwa niseme kwamba namshukuru Mungu kwa sababu dunia inaenda nafunguka. Watu wanaenda wanabadilika, na mimi ndugu zangu wenyewe watabadilika kwa sababu hata mimi mwenyewe nilishabadilika. Ule ubembe na mimi ulishanitoka kwa sababu mimi sinaga chuki na mafanikio ya mtu. Kwa sababu hii hatua ambayo mimi nimepiga, Founder alipiga hatua. Sidhani kama kuna siku mliniona kwenye media nikamtukana Founder, wala kutukana, wala kusema lolote.
Hata siku moja.
Na sidhani kama kuna ndugu yangu yoyote ambaye alipanda kwenye media kumtukana Founder. Lakini kwa sababu ni Nyago, mimi ndio kioo cha Wabembe. Ai, leo ulale wapi? Mpaka Kongo. Mimi ndio kioo cha Wabembe. Kwa hiyo mimi nikifanya jambo lolote likiwa dogo likiwa kubwa, mimi ndakukumbusha, mimi niliwahi kuvaa beseni. Ilikuwa nazungumzika kambi nzima. Sehemu yoyote nilizungumzia kwa sababu ya Nyago.
Jamaa, angalia kamera kule.
Mimi niliwahi kufanya EP, uzinduzi wa EP. Sidhani kama kuna mtu yoyote akujuaga hivyo. Kwa hiyo mimi huaga ni kioo. Kwa hiyo nikifanya jambo lazima watu walizungumzie. Kwa hiyo mtu yoyote kuzungumzia jambo langu mimi naona kama ni jambo lile, lakini kikubwa ndugu zangu ukifanikiwa wanakuchukia.
Mimi na swali moja kwako, lakini swali la mwisho kwa Dogo Zuu.
Yeah.
Nyago anajipangaje labda kwenye kumudu aina mbili ya mashabiki kwa sasa ambao ulionao mpaka sasa, wa Tanzania lakini pia na Wakongo?
Asante sana. Swali nzuri sana, na sio tu wa Tanzania, mpaka Warundi wananikubali. Lakini kikubwa niseme kwamba wote najua wanataka nini. Mimi ni mtu ambaye nikipata shabiki mmoja huwaga najua shabiki wangu mmoja nikitaka kudumu naye nitadumu naye kwa hili kwa hili. Kwa hiyo naamini hao mashabiki ambao nimewatengeneza sasa hivi, mimi najua njia gani nitawapitisha na njia gani ya kudumu nao. Lakini kikubwa ndugu zangu watakachokijua, kupata ngoma za Nyago sasa hivi itakuwa ni vigumu sana kwa sababu nina kazi kubwa ya kuandika ngoma kupendwa na watu zaidi 1000, zaidi ya 300 huko ya watu wanataka tu wapende kitu ambacho Nyago anakifanya. Kwa hiyo kikubwa mimi nina kazi kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu watakuwa wananisubiria sana. Hawa kina Zua, kina Bobu watakuwa nawapa ngoma za ndugu zetu wasubirie kwangu. Kwangu itakuwa ni unatakiwa usubiri sana. Hata miezi mitatu, miezi minne zikapita, hata mwaka sawa. Kwa sababu natengeneza kitu bora tena. Kwa hiyo kikubwa nitaweza kuwadumisha kwa sababu mimi najua nini. Mimi nikipata mshabiki mmoja, huwaga najua jinsi gani ya kufanya huyo mshabiki abaki kuwa mshabiki wangu. Ndio ninavyokuwa, kwa sababu anza kuimagine mimi nilianza kutengeneza ngoma za Bembe to the World kwenye mwaka wa Emoa. Nikawatengeneza Wabembe wote wakaniamini mpaka muda huu. Hakuna siku moja Mbembe atakwambia Nyago amezima, haipo hiyo siku. Na kuna muda sitoi kazi kabisa, niko kimya. Kwa hiyo kikubwa mimi najua jinsi gani ya kucheza na mashabiki, naamini wa Tanzania waendelee tu kunifuatilia mimi na Warundi endelee kunifuatilia.
Tafuta, lazima upende kile ambacho ulivyonacho.
Yeah.
Dogo Zuu tumpe sifa kidogo angalau, kwa sababu ni moja kati ya wale madada ambao wanatuwakilisha, sio kiushabiki, lakini ukiangalia inaonekana hiyo numbers wapi na hatua zake.
Asante sana.
Dogo Zuu, kulingana na hatua ambazo umezipiga mpaka sasa, unajisikiaje na kipi ambacho labda unaweza ukawaambia madada ambao wanakutazama kwa hapa kwetu?
Yaani furaha ni nyingi sana mpaka imepita kiasi. Kozi nikizani kufika kule ni nguvu za Mwenyezi Mungu, lakini pia mimi naweza nikamshukuru Nyago. Kozi najua mimi kufika pale ni mkono wake. Yes. Kwa mimi yani ninamshukuru tu Nyago Man. Jamani, yes. Na wengine wanaonitazama wajue hicho tu. Yeah.
Kwa watu ambao pengine wanaweza wakawa kama wanajifanya wapinzani au wanalinganishwa na wewe, mashabiki hao wanawalinganisha, ujumbe ni upi labda?
Sio vibaya. Sio vibaya. Wajisikie tu kulinganisha, lakini najua ukweli mnaujua. Ni kama watu wanavyomlinganisha Nyago na watu wengine wa ajabu. Lakini ukweli mnaujua uko sehemu gani. Kwa hiyo wajilinganishe tu, hiyo ni watajua wao.
Kipi ambacho tutakwenda kukiona kwa upande wako kama mabadiliko kwenye muziki?
Mabadiliko yapo, nikizani kwa kule tumeona vingi na tumeona wasanii wakubwa wanavyofanya na wanavyoishi. Na nikizani ile tumejifunza ya kule watu wanaishi maisha fulani huku tofauti na huku.
Basi.
Na nikizani nilivyoenda kule nimejionea na tumejifunza pia. Nikizani ya.
Sawa, swali langu kwa Beberu ni kwamba umefika Dar es Salaam na kuna mambo mengi utakuwa umejifunza.
Yeah.
Natamani kujua kuna njia zozote ambazo umezitengeneza za kutupeleka international tofauti na Tanzania tu peke yake.
Unajua hatua kwa hatua hii inaweza ikafanya hata miaka mitatu au minne mitano, mimi sijui Mungu amenipangia nini.
Yes.
Lakini kikubwa mpaka sasa hivi tuje kufuatiliwa na Tanzania. Kumbuka kuna miaka 4 Nyago ametokea huko anapambana tu. Anataka apige hatua.
Okay.
Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Kikubwa tu ndugu zangu waachane na ule moyo wa kusema kwamba kwa sababu fulani kafanikiwa tuachane naye.
Okay.
Waendelee kutusupport kwa sababu mimi bado nahitaji support. Mpaka nimerudi hivi nahitaji support ya ndugu zangu.
Well.
Na maana ningekuwa siwataki tena ndugu zangu ningebaki kule. Kule kuna watu wengi wananihitaji nibaki Dar es Salaam nifanye kazi zangu kule kwa sababu kuna watu wengi ambao wanakubali ninachokifanya. Kwanza mimi siwadanganye, mzee Chino alikuwa ananiambia dogo wewe hutaki kurudi. Siwadanganye. Yaani anaamini dogo ukikaa kumbe unaua.
Ndio.
Kuna wasanii wengine utapiga chini, lakini naamini kwa sababu ndugu zangu nawapenda.
Okay.
Kwa kikubwa wao wavumilivu, waamini kwamba ipo siku tutaenda international.
Sawa.
Yeah.
Unadhani bado unastahili kulinganishwa na wasanii ambao tuko nao Nyarugusu?
Kivyovyote vile siwezi kukataa upinzani na mtu.
Okay.
Mimi ndo nilivyo. Kwanza mimi napenda hata hao ndugu zangu wote ambao tunalinganishwa nao wote tu tuwe sehemu ambayo ni ya juu. Kwa sababu na mimi tukiwa wengi Tutakuwa na mapambano mazuri kwa sababu watakuwa wanatufuatilia kule, kuna maisha yao kule. Kwa hiyo kikubwa mimi siwezi nikakataa mpinzani. Mpinzani yote atengeneze mpinzani na mimi, atengeneze kazi kama za kwangu basi. Kikubwa tu tuwe tulinganishane kwenye level ambazo zinaeleweka kama nalinganishwa na fulani.
Okay.
Kama huko tena kwenye level zangu achana mimi kabisa, kwa sababu kuna muda watu wataanza kuona kama kituko. Kwa sababu kama sasa hivi watu wanakuona kama kituko na watu wengine wanataka wafanye kwa sababu Nyago yuko kwenye nafasi hii wafanye tu, waache kwanza.
Sawa. Sawa.
Watengeneze vitu ambavyo vitakuwa bora kama vya Nyago basi.
Sawa, ulipotoa kauli ya kusema kwamba wewe sio mkimbizi, watu wengi walishout sana.
Yeah.
Na ile nadhani hata kwako pia ilikufikia na kuna vile ambapo ulijisikia. Tunatamani kujua ulijisikiaje mara baada ya watu kutoa kauli nyingi tofauti tofauti na mitazamo tofauti.
Kwanza mimi ni Nyago. Mimi nafanyaga kitu kwa sababu watu waendelee kunizungumzia.
Ndio.
Ndio maisha yangu alivyo. Mimi napenda sana kuzungumziwa. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini mtu ambaye anatoa kauli kwa sababu ya Nyago awe hivi. Napendaga sana. Kwanza mimi napenda watu kunizungumzia. Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba mimi ni mkimbizi kwa sababu baba yangu ni mkimbizi.
Ndio.
Mimi ningezaliwa Tanzania mngeniita ni mkimbizi. Kwa sababu nimezaliwa Tanzania. Sawa, baba yangu tu angekuja huku Tanzania akanizaa huku akaondoka akarudi tena Kongo. Mimi nikabaki hapa ningejiita nani? Si ningejiita Mtanzania.
Yes.
Kwa huu ukimbizi nimeuvaa kwa sababu bado mimi nautaka ukimbizi. Lakini hata sasa hivi nikisema mimi ukimbizi siutaki, sitakuwa ni mkimbizi.
Yes.
Ukimbizi ni yani vile unavyojisikia wewe, mimi ni wewe mkimbizi na wewe ni sio mkimbizi. Kwa hata sasa hivi nikisema mimi sitakuwa mkimbizi nataka, lakini nakubali ukimbizi kwa sababu wazazi wangu wote ni wakimbizi.
Sawa.
Yaani mimi sijui wanataka niongee lipi ili waelewe.
Okay.
Sawa, bila shaka umekuwa Dar es Salaam na umekuwa kwako.
Yaani Chino ni mtu wa kipekee.
Well.
Chino ni mtu wa kipekee sana. Kwa sababu ndo mtu ambaye nimekutana naye, sijakutana na wengine. Kuna wengine nilikutana nao lakini haikuwa ile ya ukaribu.
Ndio.
Na Mzee Madii, tuseme kwa sababu Mzee Madii yuko sana kwenye chat. Mtu ambaye yuko kwenye chat sana ambao watu watamuelewa sana ni Chino. Lakini Mzee Madii naye ana moyo wa kipekee sana kwa sababu huwezi kuamini mpaka mimi Nyago nimefikia hivi, kuna watu huko hawezi kuamini kama Nyago nilikuwa nalishwa, nilikuwa nalipiwa hichi, hawezi kuamini. Lakini Mzee Madii vyote alikuwa anavifanya hivyo kwa kijana wake. Kwa hiyo kikubwa wasanii wa kule wana upendo kwa mtu ambaye ana kipaji. Aswaswa Chino.
Okay.
Da, Watanzania wajivunie sana kile ule mtu. Yaani kuna mtu ambaye anatakiwa ajivunie, Chino ajivunie sana.
Sawa, labda Madee alijaribu kuonyesha nia ya kutaka kukusaini kwenye lebo ya kwake.
Mimi kwanza hilo nalitamani.
Well.
Kwa sababu naamini inaweza niko Kiru huyu na niko kwa Madii.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa mimi natamani hilo na kama litotokea Faza atatubless kwa sababu naamini hatujaishia hapa mimi na Faza Madii. Ananiambia mdogo wangu rudi. Alafu waambie watu waje kukupokea kwa sababu naamini wewe una watu wako. Kwa hiyo vitu vyote Madii ndo aliniambia naita press fanya hichi kwa sababu ni mtu ambaye ananishauri fanya hili fanya hili mdogo wangu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nina bahati kubwa sana kwa sababu kuna watu wengi wanatamani kukutana na Madii lakini hapati nafasi ya kukutana na Madii. Mimi naona na bahati. Kwa hiyo ni bahati yangu na amesema mzee wangu chochote ambacho anachokitaka mpaka hata muda huu msanii yote ambaye anataka kuimba naye nimwambie mzee nataka nifanye na mtu fulani. Kwa hiyo mzee amenifungulia vitu vingi sana.
Okay, Media Tour ilianzia Millard Ayo baada ya It Is My Time kuwa out. Ikaanzia Millard Ayo, ikaenda Wasafi, ikazunguka East Africa, EFM, ikaenda hadi Clouds na sehemu zingine hadi Country tulikuona. Napenda nizungumzie situation ambayo ulikutana nayo pale Wasafi baada ya kukutana na ndugu yetu Founder TZ. Ile hali ilikuwaje na ilikuwa vipi kwa kulijisikiaje kwa mfano?
Kwanza yule ni mtoto wetu. Kikubwa nilijisikia nipo nyumbani. Kwa sababu imagine upo sehemu ambapo kama unaona kwamba kila mtu kama umuelewi, lakini sasa kuna kuja mtu mmoja ambaye unamuelewa. Kwa hiyo nilisikia niko nyumbani, ile ilikuwa surprise yangu. Nitoka nifike Dar es Salaam, hakuna surprise ambayo nimekutana nayo kama ya Founder. Kwa sababu kingine nitakachoambia tuna mpaka ngoma, tumeambiwa turekodi mpaka ngoma. Kwa
Alafu nani ambaye amefanya mpaka mkakutana na Founder pale, maunyama mwingi mpaka mkakutana pale, alikuwa ni nani?
mimi naamini ni watu wa WCB pale Wasafi. Kwa sababu wanaamini Founder ni wa huku na wanajua ni mdogo wetu na waliniona mimi ndo mfalme wa huku. Mfalme kafika lazima mdogo wetu aje. Kwa hiyo kikubwa ni wao ndo waliandaa vile, lakini kikubwa niseme kwamba ilikuwa surprise kubwa sana kwangu. Okay. Sababu mpaka sasa hivi tuna wimbo. Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu wajiandae, mwaka au miezi inaweza katoka wakaenjoy na ngoma mimi na Founder.
Okay, pia ukifuatia It Is My Time, ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi unakiamini wewe kama wewe?
Sasa hivi tuko na historia ya mimi na Chino. Kwa hiyo watu waendelee kuenjoy, nadhani ngoma ndio inapiga huko. Kwa hiyo ni ngoma kubwa, tuipe muda, bado na siku tatu kama mbili. Watu waipe muda, ni ngoma kubwa.
Tambulisha kabisa kikamilifu kwamba Bembe to the World imefika pale ambako inatakiwa ifike. Hilo ni swali la kwanza.
Bembe to the World nionyeshe hili jambo. Bembe to the World nilitengeneza mimi. Mimi nilitengeneza Bembe to the World kwa nini? Bembe to the World nilitengeneza kwa sababu gani? Sisi ni watu ambao tuko sehemu tofauti tofauti. Mbembe hana makazi kamili.
Okay.
Mbembe utamkuta Uvira, Mbembe utamkuta Sweden, Mbembe utamkuta Malawi, utamkuta sehemu nyingi sana Mbembe.
Malawi, Mozambique.
Mpaka Mbembe ukiangalia katika kabila za Tanzania yupo na hapa Watanzania wapo na kabila ambayo inaitwa Wabembe.
Yeah.
Na ndio maana mimi nikijiita Mtanzania, Mbembe wa Tanzania, nyewe msikatae, kwa sababu Wabembe wengine wako hapa Tanzania. Kwa Ebembe to the World ilikuwa ni swala sisi kuwakumbusha ndugu zetu kwa lugha yetu, waimbe mziki wetu. Yaani ngoma yangu mimi ikiwa naimbwa sehemu, Mbembe aseme weto mwana huyu. Akisema weto mwana, Ebembe to the World imefika. Lakini juzi nilikutana na interview, watu wananitumia inbox wananiambia, wewe Ebembe to the World umeanza kukana Ebembe to the World nani? Ah ah. Mimi nikishafika sehemu yoyote ile na nikiongea Kibembe, ukifuatilia interview zangu zote walikuwa wananiuliza ile Ebembe to the World ni nini? Sasa huyu ambaye ananiuliza ni Mtanzania na ndo to the world. Alafu tena ni media kubwa ananiuliza Ebembe to the World ni nini? Sasa mnataka nifikishe tena wengine wapi?
Shafi.
Kwa kikubwa Ebembe to the World ishafika. Na collab ya mimi na Founder hapa nilikuwa naiomba kwa sababu gani? Nilikuwa natamani hata siku moja Spade au mtu yoyote atupe fursa ya msanii yoyote tofauti hata na mimi. Wampe fursa tu afanye na Founder, kwa sababu Founder alikuwa amevuka, lakini Founder kuvuka kwa Ebembe to the World, alivuka kwa Bongo Flava. Yaani ile Bongo Flava sisi ukivuka na Bongo Flava muwe hata Kibembe. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kwenye ngoma za Founder muwe Kibembe ambacho kwamba Watanzania au ndugu zetu wengine wote wataimba Kibembe.
Kibembe.
Lakini akikuwepo na ngoma kali. Siku zote tuzingatie kwenye ngoma kali. Sio mimi, sio Zuu, hata mwingine anaweza akachukua beat akafanya, mimi nimeishia hapa na sijaishia bado naendelea kupambana. Kuna mwingine anaweza akafika hapa akapita mpaka hapa akachukua beat. Unaona? Kwa hivyo vitu tuamini hata miaka mitatu minne tunaweza kufanya. Mpaka leo tuna miaka 4. Mimi nimeanza na miaka 4 sasa hivi ndio kuja kufanya matukio kama haya au kufanya kitu, yani East Africa nzima inakuwa inanisikiliza ndio leo.
Nimalize na ile Nyago. Tumezoea wasanii wetu kutoka hapa kwenda town kufanya tour media. Wanaenda sawa, tofauti na ambavyo umeenda.
Wale hawafanyi tour media, ngoja nikwambie, wale hawafanyi tour media.
Sawa.
Wale wanaenda kujipelekeza.
Wale wanajipeleka kulipa na wanaendaga kulipa media moja Wasafi tu. Ndio wanalipaga hela.
Sawa, mimi napenda nikamilishe kwamba wewe umefanya tour media, umeenda media zote kubwa. Sawa, kama nilivyosema hapo awali, kila media ambayo najua kwamba ambayo naifuatiliaga mimi nilikuona na ulifanya vizuri.
Kuna kitu kingine amemwandalia Nyago, na ile kitu ambacho alikuwa amemwandalia Nyago ni ile kuonekana na Founder. Sasa media za hapa kwetu kuna ule watu wanatengeneza matukio lakini hawatengenezi matukio ya watu kuangalia wao ni kina nani. Kwa hiyo kikubwa natakiwa wao wanatengeneza content ambayo ina maana. Kingine tupunguze hizi content za kijinga. Muna, why Zuu Muna ni nani? Yaani mtu anafundisha watoto wetu kuwa wajinga, tunamweka kwenye media. Anakuwa anazungumzika wiki nzima, unakuta ni Muna, Muna, Muna. Wakati hivyo kina Bobu, kina Janja wanatafuta interview kwenye media. Unaona vitu? Ndio maana mimi nakatazaga wasanii wangu wasifanye interview. Kwa sababu naamini hakuna interview ambayo hakuna media ambayo itachukua Janja nimpeleke mbali. Mlimshika Founder hapa mpaka alifika mbali, sisi ndio tulianza naye. Sio kwanza media za hapa ndio zilianza na Founder. Lakini hawafanyi tena hivyo vitu. Sasa hivi tunafanya ujinga. Mtu akijiposti vya mbese tumekimbia hivyo. Tushaenda kuchukua vya mbese. Ah, fulani ule ni ujinga. Acha kutafuta views, tafuta kitu kilicho bora. Tutafika mbali. Tafuta kitu kilicho bora. Achana na views. Mimi Nyago sikuwa na post clip kwa sababu ya kutafuta views. Nilikuwa na post kitu kwa sababu watu wanione nafanya kitu ambacho kina akili. Lakini mtu ambaye ana akili anasema, ah, mbona nafanya ujinga? Unaona? Kwa media za hapa kwetu tuwaige wale. Wale wanatengeneza kitu ambao hawaangalii views. Ukiangalia interview zangu zote, hakuna ambayo ina views 500,000. Lakini kwa sababu gani walikuwa wananioji? Vile vitu vinakaa pale na ndio content za media kufanya. Usilete ujinga kwenye vitu vya serious. Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu, siwachambi, lakini naomba turekebishe, tunaweza kujirekebisha.
Sawa, neno la mwisho kwa watu ambao wanatutazama na wale ambao hawaamini kwamba Nyago Man sasa hivi ni mfalme wa Nyarugusu na wanakubeza.
Mimi siitwagi mfalme, mimi naitwaga mbuzi la Kibembe.
Mbuzi, kuna kauli ulisema ni
Mbuzi la Kibembe.
Maana
mfalme.
Ekelembe.
ya mfalme nisema kwa sababu ndugu zangu wengi huwa walikuwa wananiita mfalme.
Yeah.
Maana ya mbuzi ni God kwa Kiingereza ya God. Wanasemaga ni kitu kilicho bora kwa muda wote.
Yeah.
Ina maana mimi ni msanii bora wa muda wote. Hata apewe tunzo nani, mimi ni msanii bora kwa sababu nitakupa na vigezo. Mimi nina hiti za hapa nyumbani. Zikiwa ndogo zipo 50 ambazo zimetoka kwenye kichwa changu.
Well.
Hiti zikiwa ndogo zipo kwenye kichwa changu. Mpaka sasa hivi kuna wasanii wanapanda kwenye media kunichamba mimi. Mimi ndo nimewarudisha kwenye ramani hapa kwetu.
Of course, yeah.
Nisema ah, njoo nikusaidie tufanye ngoma hit hiyo hapo, peleka mtaani kaimbe. Sasa na mimi sikuwa na hit kipindi hicho. Lakini wabesi wengi Aratoni, kuna msanii mwingine hivi yupo kule da. Sasa hivi analalamika lalamika naye. Mimi
Sasa yupo da amerudi.
Sanga boy.
Swaga boy, yeah, Swaga boy.
ngoma nzima nimeandika mimi, alafu mpuuzi anaenda kusema eti yeye ndo anaandikia mimi.
Vipi mmekutana naye kule?
Na lakini pia nilikuwa na swali ya mwisho ni kwamba
Kwa hiyo kikubwa, ngoja nimalizie. Kwa kikubwa ningeomba ndugu zangu wasanii tuweke upinzani wa kazi, tusiweke upinzani wa vitu vya kijingajinga.
Tunamalizia kabisa.
Kwamba nikienda kucomment, unajua kingine wasanii wetu wanachokoseaga, wakiona clip imetrend ndio muda wao kumtafuta mtu. Nitakuonyesha mfano, kuna kabinti kalikuja vizuri Mary. Kuna video yake ya ziwa ilionekana. Huwezi kuamini ile kesi nilipewa mimi. Video yangu Jazima nilikuwa natakiwa nishoot pale kwa kina Mary. Lakini mama yake alikataa. Eti kwamba mimi ndo nimeposti mtoto wake picha ya u.
Wakati kuna msanii Mary ndo anatoka, Mary anamzidi Mary zaidi ya miaka 20.
Of course, yes.
Lakini yeye ndo anampeleka Mary kumnywisha bia ya safari. Wewe tumia hiyo bia. Mimi sijawahi kumpa huyu hata pombe, yuko hapa. Kilevi chochote hajawahi kukitumia huyu. Lakini Mary amemkuta Zuu yuko hivi na Mary na huyu Zuu ni mkubwa kwa Mary. Lakini Mary alikuwa anza kutumia pombe hadharani. Na nyie media mlikuwa mnachukua ujinga huo, mnaposti. Sasa yule akaenda kumposti yule mtoto. Kwa kikubwa wao wasanii wetu wasio na tegemea trendi, kwa sababu Mary ka trendi nimtafute Mary ili na mimi anipitishe. Tengeneza tukio lako. Mbona uleta kidude cha watoto ukaweka watu wakawa kukufuatilia? Tengeneza vingine tofauti na hivyo, leta tena vingine watu wakufuatilie. Lakini ile kutembelea trending za mtu, unaona mzee, kutembelea trending za mtu inakuwa natushusha, kwa sababu yule mtoto mpaka sasa hivi hafanyi kazi. Kwa sababu gani? Video zake za uchi zilisambaa. Na naamini tena ni yule yule msanii aliyemtumia yule mtoto ndio alifanya zile video zimeenda mtaani.
Okay.
Kwa kikubwa tuwe na heshima na msanaa yetu. Tunafuatiliwa na watu wakubwa, watu wa serikali, yani viongozi wa serikalini wanatufuatilia sisi.
Well,
Mimi nishawahi kuitwa kwenye ofisi yetu ya mkuu wa kambi, akaniita ananielekeza, mdogo wangu fanya hichi, fanya hichi. Wakana niambia hivi hivi sio sawa, hivi unaenda kinyume. Nikasikiliza, kwa nini na sisi tusiwe tunafuatilia vile vitu? Kwa sababu tuna nafasi kubwa sana ya sanaa yetu kwenda mbali. Lakini tukiendelea na ujinga, ndugu yangu, hata mimi Nyago mtaniona tena nimeshuka. Kwa sababu gani ya ujinga? Sababu watu watatudharau. Wanasema kule kuna Nyago, kumbe kuna ujinga mwingine unaendelea huku. Kwa sasa hivi tuna nafasi nzuri, kwa kikubwa hapo tupunguze vitu vya kufanya. Kwa kikubwa mimi naipenda sana sanaa yetu hapa. Kikubwa tena natakachowaachia, sijakataa kuwa na mpinzani wa kambini Nyarugusu. Dar es Salaam sina mpinzani yoyote.
Nyarugusu wako Okay.
Wapinzani wangu hapo Nyarugusu. Wananifanya mimi nifanye vitu vikubwa hapo Nyarugusu. Na kingine tuongeze bidii wasanii wa Nyarugusu. Nawapenda sana. Hawawezi kuelewa kwa sababu mimi ukiniongelea mabaya fresh, mimi mwenyewe nitakuja kuongelea nikitereza sawa, kwa sababu ni maisha, lakini tuelekezane kwenye kazi. Huwezi kuamini Tizima kulikuwa wasanii wengi walikuwa mle ndani. Hata watangazaji walikuwepo, Chazi Kivuruga alikuwepo, Jasikidayo. Wasanii wengi nami ni Keke, alikuwepo wasanii wengi. Hata Kizoboy naamini alikuja akasikiliza kazi. Vitu kama yani mimi sinaga shida na mtu. Kwa kikubwa tutengeze kazi nzuri ambazo zitapendwa na kila mtu. Na kingine kikubwa mimi nawapenda na nimerudi. Kikubwa nimerudi, eka eka zimerudi.
Okay.
Karibu sana.
Eka eka ziendelee.
Nitapiga matukio mpaka wanakufa.
Mpaka wachoma moto.
Mr. Heka Heka.
Kwa mwenye mji karudi, mbuzi la Kibembe nimerudi. Kikubwa Wabembe wote duniani tupendane, tufikishe mziki wetu mbali. Na kingine kikubwa, hatuna mziki wetu ila tuna lengo la Bembe to the world.
Asante sana kwa time yako.
Hatuna mziki wetu lakini tuna lengo la Bembe to the world.
Hatuna mziki ya. Yeah.
Mziki wetu ni Bongo Flava kwa sababu tunafanya kama Watanzania.
Bongo Flava ya.
Hilo tu.
Bana
Asanteni sana.
Asante sana.
mtazamaji wa Mospapi TV.
One Day Yes TV Online. Sisi.